Tunahesabu saa chache kuelekea dabi ya Kariakoo hapo kesho majira ya saa 11 kamili jioni. Simba yuko nyumbani anamkaribisha mtani wake wa jadi Young Africans kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Niko hapa na James Samuel. Ni muda mrefu kulikuwa hatujapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini leo hii nimempata. Na mimi ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni John Maganga, na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya GSM Kata Kiu kutumia GSM Water, lakini pia G-Boost kutumia energy drink ya G-Boost kutoka pale GSM. Kwa kubeti pia beti na betika kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. James, habari?
Safi, mambo?
Uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Muda mrefu umepita hatujaonana. Umeadimika?
Ya ni nini ni tuseme nini? Ukiwa unafanya kazi mbalimbali ndio tunasema tumetoka kumshukuru Mungu hapa. Kwa hiyo vinavyotufanya tusionane mara nyingi ni mipango au riziki ambazo Mwenyezi Mungu anataka tuzifuatilie. Kwa hiyo lakini tunapata wasaa wa kukutana kama hivi inakuwa ni jambo la.
Alhamdulillah. Na mimi nimefurahi kukupata leo.
Na mimi nimefurahi kukuona umerudi tena kazini na upo na gurudumu linaendelea.
Nashukuru.
Amin.
Jambo ambalo liko mbele hivi sasa ni dabi Oktoba 19, ndio jambo ambalo linaimbwa sana na wanamichezo. Kulingana na michezo ya nyuma iliyopita ya timu hizi zote mbili, tuanzie na hapo, tunaiona dabi ya namna gani?
Na mimi nauona mchezo mzuri, mchezo wenye sifa ya kama ambavyo zimekuwa zikitokea. Unajua Simba na Yanga ni timu kubwa, si tu Tanzania. Sasa hivi tunazungumza Afrika. Ni timu ambazo zinafuatiliwa na watu wengi kutokana na mafanikio ambazo zimekuwa zikifanya. Kwa hiyo pale ambapo inatokea wanakutana wenyewe kwa wenyewe, imekuwa ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakitaka kushuhudia na kujua nini ambacho kinaendelea, kwa sababu wameonyesha ubabe wao pale ambapo wanakutana na timu tofauti tofauti, iwe ndani au nje ya Afrika. Na tunajua, mimi nasemaga siku zote, huwa na kauli yangu kwamba Simba na Yanga ndio dabi ambayo siku zote inachezwa, yani kwenye siku zile 300 na kitu za mwaka wao wanacheza kila siku. Kama hawatabishania jezi, basi watabishania mchezaji huyu ni bora kuliko huyu, watabishania basi hili ni zuri kuliko hili, ofisi hii ni nzuri kuliko hii, msemaji huyu ni bora kuliko huyu, mashabiki hawa ni bora. Yani kila siku wao wana ajenda. Hizi ajenda zote zinakuwa ni viungo ambavyo vinakuja kwenye ile siku muhimu ambayo ni kesho, dakika 90 sasa kuja kujua kwenye ile main theme, kwa sababu hivi vyote ni supportive, alafu then main theme ni ule mchezo wenyewe, na mchezo wenyewe ndio hiyo kesho. Sasa hapa ndio itapatikana story ya kuendeleza zile siku nyingine hapo mbele mpaka mchezo mwingine utapotokea, lakini hiyo siku, hiyo story inaweza ikawa chachu ya kuendeleza zile dabi ambazo zinaendelea siku baada ya kesho, yani nikimaanisha kwamba pale pale saa 2 usiku Jumapili na siku nyingine mpaka mchezo mwingine uje utokee, kwa sababu wengine watakuwa na reference ya kitu kizuri au sare. Ikitoka sare, watu wengine watachukua matendo au matukio. Kuna wachezaji bora watazaliwa pale, kuna mbinu zitatokea, story ya kusema kwamba umecheza hii mechi lakini ulikuwa kwenye favor ya kitu hiki na hiki. Kuna watu watatoka pale, career zao ndo zitakuwa zimeingia doa, na bahati mbaya hatuombei kwamba ziwe zimeishia, na kuna watu watazaliwa kuwa mastaa wapya kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinavutia sana, na mimi nikiulizwaga siku zote labda niseme River Plate na wale Boca Juniors, lakini kwa maana ya vitu ambavyo vinavutia sana, siuzungumzii Tanzania tu kwa sababu mimi natoka Tanzania au niko affiliated na mechi kwa sababu ya kampuni ambayo naifanyia kazi ndio official broadcaster. No, nazungumzia kile ambacho naamini kwamba kimekuwa na mvuto na kinawafanya watu wengi wapo. Mimi nafuatilia mpira maeneo mengi sana. Nafuatilia mpira wa South Africa, nafahamu kwamba kuna Soweto Derby ya timu ambazo ni kubwa Afrika Kusini, kubwa Afrika, lakini hazina ule mvuto ambao nauona sana kwa Simba na Yanga. Yaani Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wanaweza wakawa wanavutana kwa muda, lakini kuna wakati wanaacha maisha yaende. Lakini Simba na Yanga hawajawahi kuacha maisha yaende.
Kila siku.
Wao ni purukushani siku baada ya siku.
Ni kweli kulingana na aina ya vikosi jinsi ilivyo Simba na Yanga, Yanga anakwenda kama favorites zaidi katika dabi hiyo.
Obvious, kwa sababu ya matokeo ya mechi zilizopita, confidence itakuwepo.
Kwa sababu ya record ambayo ameiseti kwenye michezo kadhaa ambayo amecheza na Simba hivi karibuni, kwa sababu mchezo uliotoka hapo nyuma Yanga ndo katoka kushinda. Kwa hiyo inampa sifa au nafasi ya kuonekana yeye ni bora. Lakini ukiacha hivyo, hata recently angalia kikosi cha Yanga, aina ya watu. Unajua tunazungumzia Yanga ambayo ipo kwenye peak, yani iko kwenye kutoa. Ukikaa unaanza kuzungumzia kasoro, ni zile kasoro ambazo inawezekana ni ndani ya dakika 10 au 15 mwalimu amekuwa quoted. Yani sio kwamba hili ni tatizo ambalo tunatakiwa ikifika dirisha dogo hapa aje mtu. Yani Yanga hiyo inayo kwamba unaanza kwamba hapa kwa Diarra hapa hamna, tunatakiwa tupate kipa mwingine, au hapa kwa yao yao hapa, au hapa kwa Boka hapa. Yani wao wanaweza wakawa na discussion za kwamba kwenye dakika ya 30 mpaka dakika ya 40 hapa mpinzani alikuwa anatuwin kwenye eneo hili, kwa hiyo tukarekebishe kwenye hiki na hiki. Tofauti na ile marekebisho ya mtu na mtu kwamba no way, yani kocha hapa akivyovyote vile tunalisubiri kwa hamu kweli dirisha dogo ili mtu fulani aingie, kwa sababu huyu mwingine tunamchezesha ili mradi tu. Yanga hiyo ndo sababu ya kuwafanya wawe favorite. Ni timu ambayo imetimia, haiwezi kusema 100%. Hata hizo timu kubwa ambazo zilikuwaga bora, udhaifu wake upo. Ndio uzuri wa football kwamba hakuna kitu ambacho kina ubora wa 100%. Kuna madhaifu yapo, lakini kwenye zile asilimia Yanga inaweza ikasimama kama timu ambayo imekamilika kwa asilimia nyingi, tofauti na mtu ambaye anacheza naye au timu zote ambazo zinacheza ligi ya Tanzania.
Favorite wa Yanga hii haitawapush wachezaji wa Simba kuona kwamba tuna deni kwa watu ambao wanaona kama sisi ni underdog kuelekea mechi hii?
Na ufavorite siku zote ni mzigo, kwa sababu wanasema confidence inamfanya mtu aamini kwamba mimi nitafanya tu na kitatokea, hata kwenye maisha ya kawaida. Tukatazwi kuwa na confidence, lakini hatutakiwi kuwa na overconfidence. Ikiwa overconfidence inamaanisha unatengeneza tatizo. Mtu ambaye anakuja na caution ya kwamba mimi sio bora kama huyu, ila natakiwa nifanye mara mbili ya yeye ili niweze kufika kwenye step ambazo yeye amezifika. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaleta hiyo ladha kwamba huyu kakamilika kwa 100%, lakini huyu anakuja sio kinyonge, ana tahadhari kubwa kwa ubora aliokuwa nao yule, lakini yeye pia anataka kuja kuonyesha kwamba mimi mwenyewe nina uwezo wa kufika kwenye hizo hatua. Kuanzia makocha waliokuwepo wote wametoka nchi za mbali kuja kufundisha hapa, wote wana record wanazozikimbizia. Fadlu kazi yake ya kwanza hiyo ya kuwa kama head coach, inawezekana alishawahi kupita huko, sio kwa ukubwa, alikuwa assistant coach Orlando Pirates, assistant coach Raja Casablanca. Amekuja Simba, anatengeneza njia ya kumuonyesha kwamba mimi ni nani na ninatakiwa kufika wapi. Gamondi ana record zake since miaka 2005 wakati Fadlu anacheza, yeye alikuwa kwenye nchi ambayo Fadlu anacheza soka, ndoto zake zilikuwa ni kuja kuwa mkubwa kama mchezaji. Yeye Gamondi alikuwa anafundisha na akaisaidia timu moja ambayo sasa hivi ni top kwenye hiyo nchi kuwa bingwa. Kwa hiyo umeona hivyo vitu. Kwa hiyo huyu Fadlu kuna njia zake ambazo anataka kuzifikia kupitia vijana wake wa Simba, lakini na Gamondi anataka ule muendelezo ambao amekuwa nao. Aliwakuta Yanga wakiwa bora chini ya Nabi, lakini yeye amefanya mara mbili au mara nyingi zaidi ya Nabi kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo hicho unachokiona kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza ushindani na ugumu wa mchezo wenyewe.
Kuna battle tulizoea kuiona hapo nyuma na ilikuwa ikivutia hisia za watu wengi. Nazungumzia battle baina ya beki Henock Inonga Baka pamoja na Fiston Kalala Mayele. Kuelekea dabi hiyo, tutarajie battle za wachezaji wa aina gani?
Kuna bato eneo la kiungo, ndio yenyewe ambalo ni engine. Yani kama unajua mpira, investment kubwa na sehemu ambapo panaamua sana timu yako ichezaji ni eneo la kiungo. Tutamzungumzia mshambuliaji, lakini mipira mara nyingi kama sio mara zote. Sasa hivi inawezekana beki akapiga mpira ukafika kule mara nyingi, lakini hakuna mwalimu ambaye anafundisha hivyo mara nyingi. Yani kwenye ubora kwamba tukiwa tuna possess, tukishindwa kuwafungua wakiwa kwenye eneo lao la ulinzi, hebu turudi eneo la katikati tucheze, na ili eneo la katikati ndio eneo la kiungo. Kwa hiyo kwa Yanga tumeona siku zote wamekuwa na watu wengi bora, na uzuri wao ni kwamba watakuwa na mtu mmoja tu atasimama pale kama ball watcher, yani huyu ndio labda tutatafuta mpira afu tupeleke, lakini hao wengine wote wana kariba za nini. Kama watu watakuwa wengi kwenye eneo lao la kujilinda, inamaanisha wana uwezo wa kuja kushuka hapa chini. Ndivyo ambavyo imekuwa hivyo, though majukumu yanakuwa ni tofauti, lakini hawa wanachezaga na viungo wengi. Same na Simba, kwa sababu hizi timu zote kwa kuziangalia zinacheza Namna ambavyo mwalimu ana line up kwa aina moja, anagawa uwanja mara nne kwa kuwa na walinzi wanne, viungo eneo la ulinzi wawili, mmoja akiwa na majukumu ya kusogea juu na kurudi pale ambapo anakuwa hawana mpira, mmoja awe typical, lakini sio kwamba amegongewa misumari hawezi kutoka, atafanya movement kusogea, lakini mwisho wa siku kuna watu watatu ambao wanakaa nyuma ya mtu mmoja ambaye anasimama. Kwa hiyo hawa watu watatu wanaokaa hapa nyuma ya mtu mmoja ambaye anasimama kwa Yanga ni bora, na ndio maana takwimu zao zimekuwa zikiwa favor na mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri. Hawa watu wanaocheza chini hapa kwa Yanga ni bora, na ndio maana mara nyingi unaona wamekuwa hawaruhusu sana kufikiwa mabeki wao. Lakini kwa Simba pia kwenye michezo kadhaa aliyocheza wameonyesha wanaweza kwenda toe to toe kwenye haya maeneo, kwa sababu katika hiyo michezo waliocheza so far wameruhusu mabao mawili tu na wameangusha pointi 2. Yanga hajaangusha pointi yoyote, Simba kaangusha pointi 2 kwenye mchezo dhidi ya Coast. Lakini zilikuwa ndio hizo small details ambazo zilikuwa zinatokea ndani ya mchezo. Ukiangalia mechi iligawanyika kwa vipindi viwili. Simba walikuwa bora kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wale wakawasoma ndani ya zile dakika kwamba hawa pamoja na ubora wao madhaifu yao haya hapa, tuyatumie. Wakayatumia na inawezekana ilikuwa ni wake up call kwa Simba. So mimi binafsi baada ya mchezo ule Simba hakucheza tena mchezo rasmi, si ndio? So nasubiri kuona baada ya Gamondi na wenzake kuonyeshwa kwamba madhaifu ya Simba ni haya na Coast wakacapitalize wakapata sare. Je, Yanga wanaweza kwenda kuyatumia hayo? Na nataka nione pia Fadlu baada ya kuona kwamba timu yangu na ubora wote, flowing ya kufika kwenye eneo la mpinzani na shambulia kwa namba kubwa, kwa sababu Simba kwenye mechi ya Coast kipindi cha kwanza ambacho walikuwa bora, mashambulizi yao yote waliokuwa wanayatengeneza kwenye eneo la juu walikuwa na namba ya watu zaidi ya watu 8, yani watu wawili ambao tuseme hao watabaki kama defensive ni watu wawili, walinzi wawili wakati na goalkeeper. Lakini hata wale viungo ambao walikuwa ni wakabaji mara nyingi walikuwa na supply huduma kwenye eneo la ushambuliaji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo pale ndipo ambapo ilitokea hiyo shida, kwa sababu tutakuja tukiwapora mpira wako wengi zaidi kwetu, tupige pale kwenye yale maeneo pap pap pap, kipa yupo kwenye line yake, tunapiga mbali ndio tunapopata. Je, Fadlu ameona hilo, ameenda kulitibu? Of which inawezekana ikawa kweli amelifanyia kazi, ndio tutaona ndani ya dakika 90. Yanga pamoja na ubora ambao walikuwa nao, ila madhaifu walikuwa nayo, ila waliokuwa wanacheza nao walishindwa kucapitalize kwenye mechi dhidi ya KMC. Kulikuwa na transitions, tunasema timu inashambulia kwa namba kubwa. Hiki kile ambacho unikiona kwa Simba, madhaifu yale yale kwa Yanga pia yalikuwepo. Yanga inawezekana kulikuwa na ubora mkubwa wa golikipa, kwamba inafikia kuna stage timu inaweza ikazidiwa, alafu yeye akafanya akasawazisha yale makosa ya wenzake. Kwenye mechi ya KMC ni KMC wenyewe hawakuwa bora kwenye kumzidi Diarra, lakini walikuwa bora kwenye kuwin mipira Yanga wakiwa wanawashambulia kwenye boksi lao na kupiga mipira mirefu kwenda kuwataki Yanga na kuweza kutegua mitego ya viungo wa walinzi na mabeki, na ndio maana walifanya attempt nyingi kwenye goli, lakini goli alikuwa bora na inawezekana hakuwa anavutika kwenye mtego wa kutoka zaidi kuwafuata wenzake, na ndio maana walivyokuwa wana shoot alikuwa bado yupo kwenye position sahihi na kuweza kuisaidia timu.
Umezungumza, nadhani tumemaliza kuhusiana na dabi. Sauti ya James Samuel akiwa kama second commentator, watu wamekuwa wakiipenda sana. Tutarajie kumsikia James Samuel Oktoba 19 kuanzia majira yale ya saa 11
Ni saa 8, saa 9 kasoro dakika 21. Mimi napangiwa majukumu. Mimi sijipangii majukumu. Mimi natangaza mechi, mimi nakuwa field presenter, mimi naweza kuwa floor manager, mimi naweza kuwa producer studio, mimi naweza kuwa mchambuzi studio, mimi ninaweza kuwa supervisor. Nimekutajia vitu vingapi?
kama 6 7
Kwenye vitu 6 7, kwa hiyo siwezi kukosa kwenye kitu kimoja. Na assurance hiyo, lakini wapi nimepangwa?
pale kwenye usecond pale.
Wewe unataka huko, lakini wao wanaonipa kazi kwenye hivyo vitu 6 7 wanaweza wakaona kwamba kwa safari hii tarehe 19 mwezi wa 10 James Samuel anafaa kufanya kazi kwenye eneo hili. Wewe ukatamani niwe kama second commentator. Tuseme inshallah kama na wenyewe wataweza kuwa na fikra kama zako, lakini kwa kuwa napangiwa majukumu, mimi nitasubiri nione wapi ambapo nitakuwa nimepangiwa, na nguvu yangu kwa 100% kwenye haya majukumu niliyokutajia hapo nitaenda kuiweka kwa kufanya vile ambavyo nimekuwa nikifanya. Kwa hiyo inshallah kama nitakuwa ni mtangazaji namba 2 nitafanya kwa 100% Kama ambavyo nimekuwa nikifanya. Nikiwa studio kama analyst nitafanya kwa 100%, nikiwa producer nitafanya kwa 100%, nikiwa field presenter nitafanya kwa 100%, nikiwa supervisor nitafanya kwa 100%.
Na mimi sina shaka nakupa maua yako.
Amin.
Uko vizuri.
Yes, natamani siku moja nije niseme hivi mwanafalsafa huwa anakuaje?
Mwanafalsafa anakuwaje?
Yaani huyu ni mwanafalsafa. Umewahi kusikia hilo?
Mwanafalsafa
Maana yake unajua?
Yaani kitabu vimelala hapo.
Kitabu kimelala au unaweza ni siku nyingine nitakuja ni kujaribu kukusaidia kidogo kwenye hilo. Lakini napenda sana kucheza na falsafa. Kwa hicho nilichokuwa nimetoka kukwambia hapo, nadhani kinasadifu hicho kitu ambacho natamani siku moja niweze kufika hapo. Sasa wewe inawezekana ni mdogo ukajua mwanafalsafa ni Hamisi Mwinjuma, naibu waziri.
Jamani, nimesema hivyo mimi. Shukrani sana.
Asante.
Mwanamichezo huyo ni James Samuel, amezungumza mengi hapa, lakini kubwa zaidi ni kuelekea Oktoba 19 dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga majira yale ya saa 11. Ameshusha uchambuzi wa maana kwelikweli kuelekea mchezo huo. Nyuma ya kamera hapo ni John Maganga. Hii ni Mpenja TV na tuna viwango vikubwa kwa udhamini wa Rhino Perfume. Kama unahitaji manukato yoyote fika pale Kinondoni studio, lakini pia Tabata Bima kwa ajili ya kupata manukato mazuri, bila kusahau EGM Car Services wanapatikana pale Maringo Kawe, karibu na ile roundabout. Kama unaenda Kawe, kituo cha mwisho pale utakutana na bango kubwa la EGM Car Services kwa ajili ya kupata vilainishi vyote.